Basi tuendelee na somo letu. Leo ni siku ya pili ya semina. Ni siku ya pili ya semina, tunaendelea na semina hii ambayo kichwa cha somo kinasema Imanueli, Mungu pamoja nasi. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Unaweza ukasema Imanueli ukaweka dash alafu ukasema Mungu pamoja nasi. Na jana niliweka msingi wa hili somo na nikasema, na andiko letu la msingi hasa lipo katika ile Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23 ambayo inasema, tazama bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Na nikasema neno kuu ambalo utaendelea kulisikia sana nikilitaja katika madhabahu hii katika hizi siku nne ni Mungu pamoja nasi. Keywords, Mungu pamoja nasi. Nitakwenda niendako, lakini jumla yote ni Mungu pamoja nasi. Tunamtafakari huyu Imanueli ambaye Biblia anasema bikira huyu atachukua mimba, atamzaa mwana anaitwa jina lake Imanueli. Na huyu Imanueli ni Mungu pamoja nasi. Nikaweka msingi siku ya jana. Nikajaribu kueleza tu jina Imanueli ni jina la linatokana na neno la Kiebrania ambalo tafsiri yake ni hiyo, Mungu pamoja nasi au Mungu yu pamoja nasi au Mungu yuko nasi, vyovyote utakavyoweka, lakini it's God with us ndio maana yake. Na nikaweka msingi wa Mungu pamoja nasi, nikapita sana katika Agano la Kale. Mungu alikuwa anakuwa pamoja nasi na umuhimu wa Mungu kuwa pamoja nasi. Nilipitia maandiko mengi, nilipitia habari za Musa, jinsi ambavyo alitamani kutembea na Mungu. Mungu tangu anamuita akamwambia, wakati anajiuliza kwamba nitakwenda kwa Farao, nitasemaje, nitatoa maelezo gani mimi kwa habari ya kuwakomboa wana wa Israeli. Mungu akamwambia, wewe iko hivi ambacho nakuhakikishia nitakuwa pamoja nawe. Hilo swala la Mungu kuwa pamoja nawe nimeliwekea misingi jana. Nikasema Musa alifika mahali alivyomfahamu Mungu akasema, Mungu, sitamani kuongozwa na malaika. Sitamani kuongozwa na malaika, natamani niongozwe na wewe. Uwepo wako ndio nautamani, uso wako ndio uende pamoja nami. Ninapoendelea kuifanya hii kazi ya kuongoza wana wa Israeli, nahitaji uso wako uende pamoja naye. Mungu akamwambia nitakupa malaika, akamwambia hapana. Watu wamenichekesha jana. Kuna watumishi wa Mungu au wachungaji wakanichekesha jana. Wakasema cha ajabu, wenyewe walitafakari maili nyingi zaidi. Mimi sikusema hivyo, lakini na mimi nikaelewa ni kweli kwamba leo watu wanatamani malaika ndio wawatokee. Yaani mtu kama bonge la dili la kiki, mtu akwambie malaika amenitokea usiku bwana, malaika amenitokea akaniambia hivi na hivi na hivi. Yaani hiyo naona ni bonge la dili. Lakini wakati Agano la Kale wenyewe kina Musa walikataa kuongozwa na malaika, wakamtamani Mungu. Na leo huyu Yesu tunaposema Mungu pamoja nasi, tutaendelea kufafanua, ni kwamba anamleta Mungu katikati yetu, Mungu mwenyewe, sio malaika. Anamleta Mungu kwetu. Sasa kipi? Hebu tuseme ukweli. Ungekuwa ni wewe, Mungu anakaa pale na malaika wanakaa pale. Anambia sasa chagua unayemtaka kuongoze. Utachagua nani? Si utamchagua Mungu? Yaani sasa kwa nini nitishwe sana na malaika wakati Mungu yuko pamoja na wewe? Sasa hapa leo nitakufundisha sana kwa habari ya Mungu anavyokuwa pamoja na wewe na jinsi ambavyo Yesu alimleta Mungu kuwa pamoja na sisi. Ni kweli malaika wapo, ni wajumbe. Tena Biblia inasema wale ni wajumbe. Hata malaika walikuwa wanakataa hata kusujudiwa, wanasema msisujudie, mimi ni malaika tu na mimi ni kiumbe. Lakini anayesujudiwa ni Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anasababisha mambo makubwa katikati yao akitembea pamoja nao. Kwa hiyo nikamsema Musa, nikamsema Yoshua. Yoshua wakati anaingia tu na yeye katika kuongoza, Mungu akamwambia nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Swala la kuwa pamoja, Mungu kuwa pamoja naye. Nikalisema sana habari ya Yoshua alivyosema, lakini baadaye nikakupeleka kwenye Isaya ambayo inasema kwamba ujapopita kati ya maji mengi, hata kugarikisha, kwa sababu niko pamoja na wewe. Nikakupeleka kwa Daudi katika ile Zaburi ya 23 mstari wa 4 anasema kwamba nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, Lakini sitaogopa mabaya kwa sababu uko pamoja na mimi. Kwa hiyo swala la Mungu kuwa pamoja nasi nililisisitiza, niliwekea msimamo jana. Wale ambao hamkuwepo, hayo ndio niliyazungumza, na nikakupeleka pia kwa Luka 1 nafikiri mstari wa 20 nafikiri 28, ambapo malaika anamtokea nani, Mariamu, anamwambia kwamba mimi usiogope kwa sababu Mungu yu pamoja nawe. Yaani usiogope Mariamu kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Hilo lilikuwa ni swala la Mariamu wakati anapata ujauzito. Nikakwambia Mariamu alikuwa anakwenda kupitia kipindi kigumu sana katika maisha yake. Lakini akaingia huo mstari wa 28 akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Sasa nikamalizia pale kidogo kwa kusema, sasa sikiliza, Mariamu anaambia Mungu yu pamoja nawe, lakini utachukua mimba utamzaa Imanueli ambaye ni Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo Mungu kuwa pamoja naye na anakwenda kuzaa Mungu pamoja nasi. Wow. Ni mafunuo mazuri. Sasa leo ninakwenda kwenye kipengele. Nilikwambia leo naanza kukupitisha katika maeneo ya Mungu kuwa pamoja nasi. Kipengele cha kwanza ambacho nitakizungumza leo ni Mungu yu pamoja nasi kutupa wokovu. Salvation. God with us in providing salvation to us. Mungu pamoja nasi au Mungu yu pamoja nasi kutupa wokovu. Na hapa niseme mapema, wakati Yesu, moja ya kitu ambacho Yesu alikuwa anakwenda kukifanya ni kusababisha Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu kufanya makao ndani yetu. Ndio maana mimi nafurahiaga wahubiri wanaosema katika muujiza mkubwa duniani ni huu wokovu. Ni kweli tunahitaji miujiza mingi, lakini kama kuna muujiza mkubwa ambao Yesu aliufanya, yaani ile kuzaliwa kwake na hadi akawa mtii mpaka mauti ya msalaba, na alichotufanya ni kuturejesha katika mahusiano na Mungu. Lakini hayo mahusiano alikuwa anatengeneza kitu kipi ambacho hakijawahi kutokea, nacho ni Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kuwa ndani yetu. Mathayo 1 mstari wa 21, ambao ni moja ya majina ya Yesu. Hebu niweke msingi kuanzia hapo. Mathayo 1 mstari wa 21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Jamani, kama ukiambiwa jambo kubwa ambalo Yesu alikuja kulifanya duniani ni kuleta wokovu. Na nitakufafanulia sana hii na nini kinachotokea kwenye wokovu. Kama kuna jambo kubwa ambalo Yesu lilimfanya akaziacha mbingu, akaacha mamlaka, akaacha hata akajiona kuitwa mwana sio kitu cha kushikamana nacho, ashuke duniani, azaliwe kama binadamu, afanyike mwili. Jana nikusomea mstari ambao unasema yani ukamilifu wote wa Mungu umeumbwa katika mwili wa Kristo. Yesu alivyokuja katika mwili na ukamilifu wake akauleta ukamilifu wa Mungu. Ngoja nikusaidie tu kitu, na hapa niweke jambo hili vizuri. Watu leo wanapuuzia wokovu. Ashukuriwe Bwana, sasa hivi angalau swala la wokovu linaeleweka. Zamani ilikuwa linaonekana kama la watu maskini maskini wasiokuwa na pesa. Yaani siku hizi hata wakurugenzi tunamjua Yesu. Miaka ya nyuma nafikiri mama mwangu pili pale ananiangalia, anatikisa kichwa. Ulikuwa ukisema mlokole ni mshamba fulani hivi. Yaani ni kama Una kalana fulani. Hata mimi siku naokoka, vijana wenzangu shuleni wakaniuliza, hivi umepungukiwa nini mpaka uende kuwa mlokole? Walikuwa wanaamini walokole ni watu waliopungukiwa, walioishiwa, waliokosa mwelekeo, au wana magonjwa sana, au wana umaskini sana wa kuwatosha. Wale ndio wanakimbilia kwa Yesu. Sasa wakaniuliza, hivi wewe ulivyo Leonard, umepungukiwa nini? Kwa nini uokoke? Na wewe mlokole kweli wewe? Nikamwambia hivyo hivyo. Ndio imeshatoka na imeshakuwa sasa, nimekuwa mlokole. Tunakupa miezi 3. Nikasema nifuatilieni maisha yangu. Sasa swala la wokovu liko hivi. Kama isingekuwa Yesu kuja kuleta wokovu, angetusubiri mbinguni. Nilikuja kwa waliopotea. Yaani kilichomleta na hata kufa msalabani. Kama kungekuwa hakuna kuokoka duniani, basi angetusubiri mbinguni. Kwa nini ahangaike? Yaani atoke kule, aache utukufu, aje hapa. Aache utukufu na yote aliyo nayo Yesu kuja. Kwa hiyo aliposema Imanueli, ataitwa Imanueli, moja ya kazi ambayo anaimleta Mungu katika maisha yetu ni kupitia wokovu, ambao hapa tunasema Yesu maana yake ni atawaokoa watu na dhambi zao. Yeye ndiye Mwokozi. Yesu maana yake Mwokozi. Sasa wokovu huwafanya Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu. Yohana 14 mstari wa 23. Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Huyo mtu aliyenipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Moja ya kitu, na ndio maana nasema hivi, popote unapokwenda, natamani tunapomaliza semina hii nenda kifua mbele, kwa sababu ndani ya moyo wako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wamefanya makao. Kwa maneno mengine, wako pamoja na wewe. Kile kitendo cha Mungu kuwa pamoja nawe, yuko ndani yako. Anasema ukinipenda utalishika neno langu, na Mungu naye atakupenda. Nasi sasa kwa umoja wetu tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Sasa huo, hebu tuanzie mstari wa 15 hadi wa 23. Hii Yohana 14, twende taratibu, nikusomee maandiko taratibu, utaelewa kwa nini alifika mpaka kusema hivi. Yohana 14 kuanzia mstari wa 15 hadi wa 23. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu anafundisha, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine. Usiende haraka hapa John. Naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Msaidizi huyo ni nani? Ili akae nanyi. Hapa anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, na mimi nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi. Nitaeleza baadaye kwa habari ya Roho Mtakatifu. Msaidizi mwingine zaidi ya kwangu mimi, kuna msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Niliwaambia hili swala la kukaa na Mungu linaanzia hapa hadi milele. Yaani Yesu alichokifanya, wow, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, asante. Kwa sababu alichokifanya, amemleta Mungu na ule utatu, na kupitia Roho Mtakatifu tunakuwa na Mungu milele, kuanzia leo na hata milele. Kuanzia siku unaposema nimeokoka, nimempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, maana hapo umeshampenda, umezipenda amri zake. Na anasema nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Tuendelee. Ndiye Roho wa kweli. Asante mliosema Roho Mtakatifu. Huyo msaidizi ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Kama hujaokoka, hii swala sahau. Yaani hapa tunazungumzia mtu aliyeokoka, aliyempenda Mungu, aliyempenda Yesu akazishika amri zake. Anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anafanya nini? Anafanya nini? Anakaa kwenu. Haya, wewe unajiuliza, wewe ndio unajiuliza. Mimi nakwambia namleta Mungu kwako na Roho Mtakatifu yuko kwako. Sasa wewe, hawa wote wapo kwako. Yesu yupo kwako. Tutaendelea vizuri. Yesu, Mungu Baba, Roho Mtakatifu. Anasema hawamtambui bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu. Naye atakuwa wapi? Ndani yenu. Kwa hiyo tunamuona Roho Mtakatifu ndani yetu, anakaa kwetu ndani yetu. Haya, tuendelee. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Oh, sikiliza. Unajua wanafunzi wenyewe walikuwa wamezoea kukaa na Yesu, yani ile kukaa kabisa moja kwa moja, yani physically, eh? Yani wanatembea naye, wanakula naye. Sasa walikuwa wanajisikia kama ukiwa ukiwa. Walikuwa wanajisikia kama vile wanaachwa. Yesu alipokuwa akitamka tamka kwamba ataondoka, wanaona kama ukiwa, lakini anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Yani mimi mwenyewe nakuja. Sio Roho Mtakatifu tena. Anasema naja kwenu, mimi naja. Haya, twendeni. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena. Ni kweli ninachomoka hapa. Ninakwenda kwa Baba. Bali ninyi mnafanya nini? Mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Tuendelee. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi, yani huu mstari katika moja ya vitu mimi vinanichanganya kidogo, lakini nataka kumuelewa na mengine, hebu ngoja nitakufafanulia kidogo. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa, usiondoke hapa, mimi ni ndani ya Baba yangu. Ingekuwa na chupa hii, okay. Mimi ni ndani ya Baba yangu. Yaani haya maji haya tuchukulie ndio Yesu. Yuko ndani ya Baba. Halafu anasema nanyi ndani yangu. Yaani ndani ya haya maji uwemo na wewe tena. Yaani haya maji tutumbukize na kisoda kiwemo mle ndani. Tutumbukize kajiwe ndio wewe. Yaani wewe unakuwa ndani ya Yesu na Yesu ndani ya Baba. Sasa kinachonichanganya ni hapa, nanyi ndani yangu nami ndani yenu. Sasa hebu tusaidiane kidogo. Yesu anajaribu kusema nini hapa? Yeye ndani ya Mungu na sisi ndani yake, halafu na yeye ndani yetu. Jana wangapi walinisikia nikasema hivi, Yesu anakuwa ndani yetu na anakuwa nje yetu. Alafu nikatoa mfano wa panzi. Mlinisikia vizuri? Hapa. Yaani kitendo sasa mimi usiniulize inakuwaje kwaje. Yaani wewe uko ndani ya Yesu na Yesu ndani yangu. Yaani wewe umejichomeka ndani ya Yesu na Yesu asi. Yaani Yesu kajichomeka ndani yangu na mimi nimejichomeka ndani yake. Sasa hiyo formula wewe utaijua mwenyewe. Sasa adui anapita wapi? Vijana siku hizi wanasema ndani mtiti na nje mtiti. Wacheza mpira si mnafahamu eh? Watanielewa tu wacheza mpira. Yaani huku uko ndani kumejaa na huku nje kumejaa. Sasa huo umoja huo ambao Yesu anasema sasa ndio anaendelea sasa mstari wa 21 tuendelee. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Asante. Yuda Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala sio kwa ulimwengu? Vimbelembele walikuwepo.
Yesu akajibu akawaambia, ndio hilo mstari tuliomalizia. Mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda nasi. Sasa Mungu Baba ametajwa, nasi hapa inamhusu Mungu Baba, na Roho Mtakatifu ametajwa pale juu. Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Hayo makao sasa ndani na nje. Pote nimezungukwa. Kwa hiyo swala la Mungu kuwa pamoja nasi, na hili tendo ni unique. Nimewaambia namshukuru mwanangu Jumatano aliwafundisha kwamba tazama, imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa tena, nasema ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya, brand new. Akawatafsiria akawaambia hiyo haijawahi kutokea. Manake hiyo manake ni jambo halijawahi kutokea. Sasa limetokea kwako wewe uliokoka, kwangu mimi niliokoka. Yaani Mungu mzima mzima na utatu wake ninatembea naye ndani yangu na nje yangu, nimezungukwa na yuko ndani yangu. Sasa hapo shetani apite wapi? Hivi kwa nini tumuogope shetani hapo? Wachawi. Oh, wachawi mtau wamejaa. Zamani tulikuwa tunasema ukikimbia wachawi huna Yesu. Zamani. Sijui siku hizi wanasemaje, lakini naamini amini. Hivi mchawi muogope kwa vipi? Eh? Miaka ya nyuma kuna mtu alisema ataniloga. Nikamwambia yani wewe sikiliza. Yaani kabla hujaniloga hizo dawa zinakurudia wewe. Nikamwambia kama huamini jaribu. Yaani Bwana ikupe jeuri. Mchawi kabisa. Eti wachawi nakimbia nyumba na wachawi. Eti usiku wanafukuzana yani wao ndio wakimbie. Yaani wewe ukiingia pale wao ndio wakimbie. Sio mtaa una wachawi. Wewe umeingia mtoto wa Mungu. Alafu bado unatishika tishika. Kwa kweli kuna kabibi kale hata kanavyokuangalia. Na unaungana kabisa. Unamwona yule kazito, ako kazito. Yes. Sasa mimi uzito wangu, Biblia inasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Sasa wewe mwanangu, hebu niambie, hivi una Yesu kabisa? Kabisa una Yesu? Labda ndio maana nataka nikufundishe uelewe kilichofanyika. Yaani kilichofanyika siku naokoka ndio hiki nimekifafanua. Hebu tupite sasa kwenye maandiko machache ambayo yanaelezea kwanza Mungu Baba. Tuanze na Mungu Baba ndani yetu. Waefeso 2:22. Na haya kuyafafanua haya tuliyozungumza, nataka sasa niyafafanue zaidi. Nimekwambia tunakwenda kwa undani. Haya, Waefeso 2:22. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Tafsiri nyingine anasemaje? Hebu nipe tafsiri, una tafsiri ya neno? Kama una Biblia ya neno. Katika kuungana naye, wow. Katika kuungana naye nyinyi pia mmejengwa pamoja na wote wengine muwe makao ya Mungu kwa njia ya Roho wake. Hapa mnakuwa makao ya nani? Mungu amehamisha headquarters zake. Mimi namuelewa sasa Yesu kwa nini alikuwa anasema mnahangaika ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu mnautafuta uko wapi? Uko ndani yenu. The kingdom of God is in us. Headquarter, kama Mungu kaweka headquarter hum, kaweka makao hum, maskani, makao yako ndani yangu. I'm unstoppable. Yaani mimi sio wa kuguswa. Yaani nataka, yani unapotoka hapa elewa kilichofanyika. Na wewe uliokoka juzi ndicho kilichofanyika hivyo. Mwanangu Tuli, Yaani ndio imetoka, yani ndio imetoka hiyo. Hakuna mchawi. Umenielewa? Bado naendeleaga kuona maluelue. Ameokoka juzi huyu, tumemwombea. Akiwa anaona maluelue huyu hapa. Bado naendeleaga kuotaota na kuona maluelue. Yaani unajua jamani, natamani watu tungejua ambacho kinatokea. Mungu amehamisha makao kupitia Roho. Tunashukuru Roho ya uumbaji. Roho alikuwepo tangu wakati Mungu anaumba, Roho ikatulia. Tulishafundishwa Roho kazi yake ni study, yani anaunganisha mambo kupitia Roho. Kwa njia ya Roho wake amemfanya Mungu alete makao. Kupitia huyo Roho anayekuja na makao ya Mungu yanahamia ndani yetu. Haya, twende Waebrania. Waebrania 3:6. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi. Nyumba yake, hebu jipige kifua hivi useme mimi ni jumba la Mungu. Yaani juu ya nyumba ya Mungu ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Hebu niende kwenye TKU, tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Nataka nione naye amesema kitu. Lakini Kristo ni mwaminifu. Wow, tafsiri naipenda. Lakini Kristo ni mwaminifu kama mwana mwenye mamlaka juu ya nyumba ya Mungu. Sisi wenyewe ni nyumba yake kama tukiendelea kuwa hodari na thabiti katika kile tunachokitumainia. Keep on trusting God. Hebu endelea kukishikilia kile, na ndio maana nakufundisha haya ili uendelee kuwa na tumaini. Kile unachokitumaini ukishike sana, kiwe thabiti. Ukiwa na uthabiti huo, wewe, anasema sisi tutaendelea kuwa nyumba ya Mungu kama tukiendelea kuwa hodari na thabiti. My prayer, my plea, maombi yangu na nakusihi katika jina la Yesu, endelea kuwa thabiti katika imani. Endelea kuwa hodari na thabiti katika kile unachokiamini na kukitumaini. Ndio hiki Mungu, tunakuwa sisi ni nyumba ya Mungu. Haya, sisi Kristo kuwa ndani yetu. Naingia kipengele B. Kipengele A ilikuwa ni Mungu Baba ndani yetu. Sasa niende katika Kristo ndani yetu. Waefeso 3:17. Naye Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Namuomba mpate kuwa na mzizi na msingi katika mapendo. Mapendo. Haya, tuende katika Biblia ya Neno. Hiyo ilikuwa ni neno au nini? Kristo akae moyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Kristo anakaa mioyoni mwetu. Kifupi hapa nataka kuthibitishia kwamba Kristo anakaa ndani yetu. Wakolosai 1:23, 27 TKU. Nifungulie TKU Wakolosai 1:27. Mungu ametaka kuwajulisha hao, nisikilize kwa makini, soma kwa makini hapa. Mungu ametaka kuwajulisha hao jinsi siri hiyo ilivyo kuu na tukufu, ambayo imenena kwa watu wa mataifa, imeenea kwa watu wa mataifa, nayo ndio hii: Kristo yuko ndani yenu. Na jambo hilo lamaanisha kwamba nyinyi mtaushiriki utukufu wa Mungu. Yaani kitendo cha Kristo kuwa ndani yako, maana yake ni kwamba ninyi mtaushiriki utukufu wa Mungu. Fikiria wewe unaushiriki utukufu wa Mungu kwa kitendo cha Kristo kuwa ndani yako. Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Tunarudi kule kule, huyu Imanueli, huyu Kristo. Hiyo siri Mungu ametaka kuwajulisha hao jinsi siri hiyo ilivyo kuu. Hii ni siri ya ajabu, ni siri kuu na utukufu ambayo imeenea kwa watu wa mataifa. Habari zimeenea kwamba kuna siri, kuna siri, kuna siri. Nayo ndio hii siri yenyewe ni Kristo yuko ndani yenu. Na jambo hilo linamaanisha kwamba hilo jambo la Kristo kuwa ndani yenu linamaanisha kwamba mtaushiriki utukufu wa Mungu. Bado na swali? Kristo kuwa ndani yako. Yaani nina maandiko mengi, utachoka kusikiliza. Twende. Wakolosai wa pili. TKU hiyo hiyo. Wakolosai wa pili sura ya 13 mstari wa 5. Wakolosai wa pili, no, Wakorintho. Wakorintho wa pili sura ya 13. Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 5. Jichunguzeni nyinyi wenyewe mpate kujua kama kweli mnayo imani. Kwa habari ya imani, sasa hebu jichunguze. Hii swali linakwenda kwa imani, sio kuona kwa macho haya, kwa njia ya imani. Anasema jichunguzeni ninyi wenyewe mpate kujua kama kweli mnayo imani. Jichunguzeni ninyi wenyewe, je, hamjui kwamba Kristo Yesu yumo ndani yenu? Kama sivyo, basi nyinyi mmeshindwa. Twende tafsiri ya kusoma kwa urahisi TKU. Hebu nisomee.
Jiangalieni ninyi wenyewe, mjipime ninyi wenyewe, mkaone kama mngali mnaishi katika imani.
Jiangalieni ninyi wenyewe, mjipime ninyi wenyewe, mkaone kama mngali mnaishi katika imani.
Hamtambui kuwa Kristo Yesu yu ndani yenu?
Hamtambui kuwa Kristo Yesu yu ndani yenu?
La, mkishindwa jaribio hilo,
La, mkishindwa hilo jaribio,
ikiwa hamtakuwa mkiishi katika imani,
ikiwa hamtakuwa mkiishi katika imani,
basi Kristo hayumo ndani yenu.
Kristo yumo ndani yenu. Oh mwanangu, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Hiyo imani inakuzalia mambo makubwa, kwa maana tumepokea kwa imani. Wokovu tunaupokea kwa imani, sio ni kwa neema, kwa njia ya imani ambayo haikutokana na matendo yenu. Hiyo swala la kuamini na kuokoka, kuokoka kwa kuamini na kukiri kwa kinywa chako, shika sana hiyo imani. Anasema kumfanya Yesu akae ndani yako ni habari ya imani, na ukishindwa kwenye imani, Yesu hayuko ndani yako. Ndio maana mimi nawauliza hivyo wenzetu tumeokoka. Jana niliwaambia mimi Mungu aliniuliza kama Mungu hayuko ndani yako basi hujaokoka. Sasa mwenzenu niliwaambia wale ambao hamkuwepo, nilikuwa naomba siku moja, nikakoti maandiko ni mazuri kabisa ya Musa. Musa akasema sitaondoka kama huendi pamoja na mimi, siondoke hapo, usitutoe hapa. Na mimi nikawasha moto kweli kweli. Na unajua maombi ya Kipentekoste, Baba siondoki kama ni hivyo mimi hata humu ndani siondoki. Yaani kwa kweli kama hujakubali kwenda pamoja na mimi. Baadaye akaniambia wait a minute, hebu subiri kidogo. Umeokoka? Ndio. Biblia inasemaje? Kwa habari ya mimi, niko mbali au niko karibu? Na uko karibu Mungu. Niko wapi? Uko ndani yangu. Sasa unachoomba nini? Yaani najiona niko rohoni. Eti usipoondoka, yaani mimi kama huendi pamoja na mimi sitoki hapa. Ambia basi hujaokoka. Sasa nimepata andiko hili hapa. Kama unakosa imani, Yesu hayuko ndani yako. Lakini kinachomfanya Yesu akae ni imani. Hebu amini jioni ya leo, mwambie Yesu uko ndani yangu. Na wewe ukiwa ndani yangu mambo yote ni bwerere. Ukiwa ndani yangu mambo yote ni mazuri. Yesu akiwa enzi ni mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwepo. Na hiyo enzi ninachokwambia leo hayuko kule mbinguni. Yesu alikuja Imanueli ili Mungu akae ndani yetu. Ili Yesu mwenyewe akae ndani yetu. Ndio haya, Yesu mwenyewe akae ndani yetu. Haya, tuendelee. Wagalatia 2 mstari wa 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Jamani, hivi nikwambie mara ngapi? Yaani sasa nimesoma maandiko mangapi ya Yesu kwa ndani yako? Bado hujaamini tu kwamba Yesu alichokifanya ni kuja ndani. Na ndio maana anasema bado kitambo hamtaniona, lakini mimi nakuja, narudi kwenu. Yaani ni swala tu, hebu ngoja tukaweke utaratibu na Baba. Alafu ngoja aje Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu akileta, ametuleta sisi sote, tuko pamoja na wewe. Ila tunamwachia yeye kuendelea kuoperate. Ni wakati wa Roho Mtakatifu, na ndio maana lazima mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Acha, ni wakati wa Yesu. Kama ni physical, mnasemaga physical manifestation. Si ndio tunasemaga hivyo? Hivi anayesababisha nani? Si Roho Mtakatifu? Leo anayeoperate ambaye ameachiwa kuwa msaidizi akae nasi milele ni Roho Mtakatifu. Yesu alishakuwa nasi, lakini baadaye akarudi tena ndani yetu. Lakini nimekuongezea kwamba yuko ndani yetu na sisi tuko ndani yake. Lakini wamempisha, wamemwachia nafasi Roho Mtakatifu. Yeye ndio amalize akamilishe. Anasema hata Mungu amekuwa amefanya makao ndani yetu kupitia huyo Roho. Kwa hiyo hapa naye sasa anatuambia kwamba tumesulubiwa. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Huyo Yesu alivyokuja, ujio wake ndio tunafahamu ulimpeleka pale msalabani akajitoa kwa ajili yetu. Moja ya mambo ameyafanya ni kuumbika yeye kuwa Kristo yu hai ndani yetu. Haya, nimalizie na hiyo hiyo Wagalatia 4 mstari wa 19. Wagalatia 4:19. Wagalatia 4. Vitoto vyangu. Hey. Paulo akasema vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Hebu twende kwenye neno, Biblia neno. Kristo aumbike ndani yenu. Haya, ni habari njema. Watoto wangu, kama vile mama mjamzito anavyotaabika wakati wa kujifungua, mimi nataabika tena kwa ajili yenu mpaka hapo hali yake Kristo itakapoundwa ndani yenu. Nyanda, una neno? Biblia neno.
Ndio hii nafikiri Biblia Habari Njema.
Ipo nyingine inaitwa neno. Imekabika NEN. Nani ana Biblia neno? Kuna kitu ambacho yes.
NEN. Inasema watoto wangu wapendwa, ambao kwa mara nyingine nimewaonea utungu, ninatamani kwamba Kristo aumbike ndani yenu.
Yes. Ninatamani kwamba Kristo aumbike ndani yenu.
Aumbike ndani.
Yaani kikubwa Paulo anaambia Wagalatia, sikiliza, kuna mambo yanamfanya Kristo aumbike ndani yenu. Moja ya kuzingatia, uwatakase na ile kweli, neno ndio kweli. Na moja ni imani. Tumesoma habari za imani. Imani ndio inamfanya Kristo anaumbika. Sikiliza, haya mambo yanakuhitaji wewe ukae katika neno, yanakuhitaji wewe ufanye kwa imani. Mwamini Mungu kwamba kitendo ulichofanya, na umshukuru Mungu sana kwa ajili ya kitendo. Endelea kumwamini, na kikubwa sana maintain, endelea kuweka hali ya utakatifu, kwa sababu tutakwenda kusoma maandiko mengine anasema, je, hamjui kwamba nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu na Mungu anakaa ndani yenu? Na Mungu ukilichezea ile hekalu, Mungu ataliharibu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni hiki, hebu zingatia utakatifu, ishi kwenye utakatifu, ishi kwa neno, ishi kwa imani. Na ukifanya hayo, Kristo anaendelea kuumbika. Paulo alikuwa anahangaika na Wagalatia kwa sababu gani? Walikuwa wameanza imani, alafu wanaanza kurudi tena katika mwili. Ndio kitu kikubwa. Akamwambia, mimi ninajisikia kama mama anayetaka kujifungua. Nachotamani kwenu Kristo aumbike. Na mimi ni maombi yangu jioni ya leo kwamba Kristo aumbike moyoni mwako. Kristo awe halisi katika moyo wako. Kristo aishi ndani yako. Naendelea kumwamini hivyo kwamba Kristo yuko ndani yako, naendelea kuishi hivyo. Haya, Roho Mtakatifu. Si Roho Mtakatifu ndani yetu. Ngoja nikupe mistari michache tena hapa. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 14.
Ilinde ile amana uliokabidhiwa kwa Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu. Hili ni andiko linatuthibitishia tena kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari. Je, hamjui ya kwamba ninyi wenyewe ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu yeyote akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamwangamiza. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu. Nilikwambia kumaintain utakatifu, na ninyi ndiyo hilo hekalu. Hey. Ni jana tu Pastor Brian amenikumbusha. Akasema alishawahi kushtuka nafikiri, lakini akanielewa. Nikasema kama kuna kosa ulifanya ni kuokoka. Kosa takatifu lakini. Yaani ulipookoka, kifupi, Mungu aliinvest sana. Yaani investment aliyofanya ni kama wewe unavyoinvest. Alafu ghafla ile investment pff. Hivi fikiria Mungu imemgharimu kiasi gani kututengeneza. Basi hebu waza tu kwamba hayo yote nilikuwa nasema Kristo ndani yetu na yeye ndani yetu na sisi ndani ya yeye, alafu na Roho Mtakatifu na yani hiyo yote hiyo gharama aliyofanya, alafu leo kirahisi tu wewe uliyeokoka alafu unasema tusitaki kuishi maisha matakatifu. Mungu ana mamlaka. Na ndio maana ameinvest sana, imemgharimu. Yaani Biblia mangine huwa inasema ni afadhali hata uwe kuwa tu baridi kuliko kuwa vuguvugu. Na Mungu atusaidie, kwa kweli Mungu atusaidie na kufundisha kitu ambacho Yesu amekifanya kupitia kuja kwake. Yale yaliyofanyika ni makubwa mno hata kuyafikiri. Yaani mimi hata kucomprehend. Unajua nilipokuwa nasoma haya mpaka nikasema Mungu, hivi ulifanya fanyaje? Mwisho wake tu Mungu ananiambia sio juu yako wewe kujua. Sasa ukijua itakuwaje? Hivi ulifanya, ulichanganya chemical zipi? Yaani ulichukua kipi ukaunga na nini na nini alafu ikatokea hivi kama nilivyo mimi nikafyatulia fyap. Kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Kristo ndani yangu, Mungu ndani yangu, Roho Mtakatifu ndani yangu, Yesu ndani yangu na mimi ndani yake. Yote hayo. Mbona unatisha? Halafu wewe unachukulia kirahisi tu, unachukua poa. Nakwambia tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa na nani? Na manabii. Na Biblia inasema hao manabii walikuwa wanayatamani haya mambo. Sikiliza, walikuwa wanayachungulia kwa mbali, wanasema itafika lini? Labda wakati wetu hakuna. Hiyo iliwekwa kwa ajili ya kina Leonard na kina Ilomo na kina Pastor Brian na kina Nyana na kina Mama Mwantanji na kina Yoshua. Yaani hiyo iliwekwa kwa ajili yetu sisi kizazi chetu. Mambo alikuwa anayatamani, anasema light, yani na sisi tungetuonyesha tu kidogo. Tuwe unakaa ndani yetu na sisi ndani. Yani walikuwa wanayatamani mambo haya. Manabii waliokuwa wanaonyeshwa walikuwa wanayatamani kwamba hizi nyakati zitatokea wakati wetu. Biblia inasema wakafa lakini hayakutokea ili aje atokee kwetu. Sasa haya yaliyotendeka ni makubwa, tutapataje kupona tusipojali wokovu huu? Kwa hiyo ndio maana nataka nikusaidie tu kwamba hili jambo serious. Mungu amefanya investment, amewekeza vya kutosha. Haya, Roho Mtakatifu tena, Wakorintho hiyo hiyo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. God has invested so much. Oh God, you have invested so much in me. Yote haya kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Wewe ni nani? Nani alisema Mungu mimi ni nani mpaka uniangalie? Yani mpaka uniangalie wewe ni nani? Yani mimi ni nani? Mtu mmoja alinifurahisha akasema hata ningekuwepo mimi binadamu peke yangu duniani, Yesu angekuja. Kwani Mungu si alikuwa, kwani wakati yuko na Adamu na Hawa si alikuwa anawatembelea bustani ya Eden? Kwani alikuwa anapata shida? Kwamba alikuwa anajali wawe wengi? Hata ningebaki peke yangu duniani, Mungu angemleta tu huyo Yesu. Haya.
Je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu akae ndani yenu? Akae wapi? Ndani yenu, ambaye mmepewa na Mungu. Mungu, ninyi si mali yenu wenyewe. Ndio maana nakwambia this is a serious business. When God did that, alikumiliki. Yaani ulimpa uhalali wa kumiliki. Katika siku zijazo nitakufundisha Mungu pamoja nasi katika kututawala. Hebu leo tuishie tu hapa kwamba sisi tunakuwa mali yake kwa sababu alichofanya. God is so fair. Ngoja nikwambie, wanasheria mpo hapa. Grace yupo. Unajua siku moja nilifundisha hili jambo. Kilichofanyika msalabani ni tendo la kisheria. Ni tendo la kisheria. Mungu si dhalimu. Ilibidi alipe gharama. Kwa sababu yale aliyoyatamka toka mwanzo yalikuwa na mgharimu. Kwamba kama ni kufa utakufa mwanadamu. Na kweli watu walikufa, walitengwa na Mungu. Sasa badala ya kumdhulumu, ngoja nikutumie hilo neno, utanishangaa. Hakutaka kumdhulumu shetani. Mnakumbuka shetani alidai hata kwa Musa. Akasema huyu asiingie Kanaani kwa sababu alikosea. Mungu akamwambia nilishafanya nini? Nilishampa adhabu. Yaani hii kutoingia Kanaani ndio adhabu yenyewe. Na humchukui. God is so fair. Kwa kuonyesha fairness, kile kitendo pale msalabani alikwenda kuchukua, kutumiliki kwa uhalali. Alilipa deni. Hivi huwa mkiimba tu mnasema deni yangu ya dhambi pale msalabani. Yaani alilipa deni, alilipa. Akasema Leonard na wengine watakao kuja, hii hapa cheki nimelipa, damu imemwagika. Atakayeniamini tu, sio halali yako. Ni jambo la kisheria. Kwa hiyo tunamilikiwa kisheria. Siku moja ni Pasaka mwaka jana nikawafundisha kwamba mtoto yani kwamba kama damu haikumwagika, kama mtu hakufa, hakuna halali ya kurithi, sio? Kuna andiko linasema kwamba kama yani huyo aliyelifanya agano kama yu hai, basi hakuna urithi. Nikamwambia huwa mnarithisha watoto kabla mjafa. Hata ukiandika utaandika. Lakini wakati uko hai ni mali yako. Ukishakufa wana uhalali wa kurithi wale waliofiwa. Na hata Yesu kufa ilikuwa ni kwamba alete uhalali wa kwamba sisi ni wamiliki wa mambo ya Mungu. Ni jambo la kisheria. Sasa kama Mungu alifanya yote haya, na ndio maana anasema ni mali yangu. Hamjui nyie ni hekalu, na kwamba nyie ni mali ya Mungu, sio mali yenu wenyewe. Sasa unapotea wapi? Unachomokea wapi? Wewe piga tu bla bla. Wewe amua tu kupiga, nasema leo poa tu. Leo nikitaka naishi maisha matakatifu, nikifanya hamna shida. Na hata ukisema sasa hivi nauacha na wokovu, ndio umeharibu kabisa. Anasema huwa nawaadhibu. Tena watoto ni wapendao huwa nawaadhibu. Yaani ukiwacha wokovu wewe tayari kwa viboko. Yaani afadhali tu ufie tu mikononi mwake. Nakwambia kweli. Yaani tu afadhali tu useme Mungu mimi nafia tu mikononi mwako. Yaani hamna, sina namna. Nilishaokoka, nimeokoka. Na sikutishi wewe ambaye hujaokoka, wewe ni vizuri uokoke kwa sababu yani hiyo ndio njia pekee ya kurithi uzima wa milele. Tutajifunza kwamba kuwa pamoja na sisi, nitamalizia siku ya mwisho, ni paka milele. Tunakufanya maskani, atafanya maskani pamoja na wanadamu wale waliookoka na kuwa pamoja nao milele. Nitakufundisha siku ya mwisho. Lakini hili tendo nachotaka kusema alichokifanya Mungu, mimi ni mali yake muzima muzima. Nimejiingiza kichwa kichwa. Nikakubali Yesu, mimi ni mali yako, fanya utakavyo. Ndio akafanya yote, akaingiza, akaweka, akawekeza, akaweka, akamweka, na yeye mwenyewe akaja na mamlaka na makao makuu akaihamishia ndani yangu. Fikiria. Yaani tunatembea kila mtu ana makao makuu ka mbinguni. Unaonaje hiyo? Wewe unatembea na makao ya makuu iko ndani yako.
Ndio Yesu aliyofanya. Sasa hayo ndio maajabu. Wewe unayo na mimi ninayo. Unaona Joshua sasa? Yaani wewe unayo makao makuu ya Mungu na mimi ninayo. Yaani wewe unaweza kuwasiliana na Yesu hapo hapo na Mungu na Roho Mtakatifu mkamalizana, wakati na mimi nimebana kwenye kaengo kangu tunamalizana. Ndio uzuri wa Mungu. Yaani Mungu aliyofanya ya ajabu. Yaani mimi nimetafakari mpaka yakanipeleka mpaka asema, Mungu, basi yatosha tu kwamba ulinipenda. Ni pendo la namna gani alilotufanyia Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Nikasema asante Yesu. Mmenielewa eh? Haya, nimalizie na kuna Warumi 8, Warumi 8:9. Warumi 8:9 hadi 11. Hapa anawataja wote, Roho Mtakatifu na Yesu Kristo, wote wanatajwa kwa pamoja. Warumi 8 mstari wa 9 hadi wa 11. Lakini ninyi hamtawaliwi na mwili bali na Roho, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mtu yeyote ambaye hana Roho wa Kristo, yeye si wa Kristo. Lakini kama Kristo anakaa ndani yenu, Kristo anakaa ndani yenu. Hapo umeona kule amesema Roho ndani yenu, eh? Hapo anasema lakini kama Kristo anakaa ndani yenu, miili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi, lakini roho zenu zi hai kwa sababu ya haki. Nanyi ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu ataihuisha pia miili yenu ambayo hufa kwa ajili ya Roho wake akae ndani yenu. Mimi wewe umeelewa hapo? Nafikiri umenielewa. Yaani hapo Yesu ndani yetu, Roho Mtakatifu akamfufua, alafu na yeye akaja ndani yetu, na ndio hivyo. Yaani mwisho wa siku, yaani sisi Roho, Mwana na Baba wako ndani yangu. Sasa sina muda, nafikiri kesho nitapata muda, kama sio kesho, kesho kutwa nitakufundisha kidogo kwa habari ya, au andika haya maandiko. Tunapookoka, Roho Mtakatifu ambao ni pamoja na Mungu Baba na Mungu Mwana huja kukaa ndani yetu au ndani ya muamini. Tunapookoka wanakuja kukaa ndani yetu. Nimekufundisha sana hayo maandiko. Lakini pia kuna muamini kujazwa au kubatizwa Roho Mtakatifu. Kuna swala la kubatizwa Roho Mtakatifu. Yenyewe imeandikwa kabisa kujazwa au kubatizwa Roho Mtakatifu. Nenda kwa wakati wako utasoma haya maandiko. Muda wangu nakimbia, lakini kasoma haya maandiko. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4 hadi wa 5, alafu nakwenda mstari wa 8. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4 hadi wa 5 na kisha unarukia mstari wa 8. Matendo hiyo hiyo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4, alafu unaruka unakwenda mstari wa 38. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 1 hadi wa 4, alafu unaruka unaenda mstari wa 38. Kisha unakwenda Matendo ya Mitume 8, Matendo ya Mitume 8 mstari wa 14 hadi wa 17. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 14 hadi wa 17. Alafu utamalizia Matendo ya Mitume 19 mstari wa 1 hadi wa 6. Kifupi ni kwamba Yesu hao hao waamini aliwaambia msiondoke Yerusalemu mpaka atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu. Ni ile Matendo sura ya kwanza. Ile sura ya pili inaeleza Roho Mtakatifu akaja juu yao wakaanza kunena kwa lugha. Na mstari wa 38 Petro anasema hii ni ahadi kwa wote watakaoamini. Kwa hiyo waaminio wana kitendo pia cha kujazwa Roho Mtakatifu. Ile sura ya 8 inaeleza mitume wakasikia kwamba neno limefika Samaria, na wakatuma mitume wenzao kwenda kuwawekea mikono watu wapokee Roho Mtakatifu. Sura ya 19 inaelezea Paulo naye anawauliza watu, hivi mlipoamini mlishajazwa Roho Mtakatifu? Akasema yani hata hizo habari hatujawahi kusikia. Sasa mlibatizwa batizo gani? Wa Yohana Mbatizaji. Biblia inasema akaweka mikono juu yao waka. Kwa hiyo hili tendo tunaamini kwamba hiki ni kitendo cha, sio kile cha Yesu cha Roho kuingia ndani, bali muamini tena licha ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani, anatakiwa ajae, abatizwe. Kitendo cha kubatizwa ni kuzamishwa.
Sasa Mungu anafanya nini kumzamisha mtu kwenye Roho Mtakatifu? Anajua anachokifanya. Mimi usiniulize, lakini cha msingi elewa tu unazamishwa. Yaani unamuoga Roho Mtakatifu kwa kifupi. Yaani unaingia Roho Mtakatifu yuko ndani na anafurika na nje na kote, ndio unapokea nguvu. Na hizo nguvu zinakufanya tena mambo ya ziada mazuri. Naomba niishie hapo kwenye hili. Hitimisho kwenye hiki kipengele ni kwamba Mathayo 28 mstari wa 20. Naomba twende hapo. Mathayo 28 mstari wa 20. Okay, ni Biblia neno inasema, nanyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyowaamuru ninyi. Hakika mimi niko pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa nyakati. Yesu moja ya vitu anasema nendeni, ukianzia kule mstari wa 19, hebu anzia mstari wa 19. Inasema nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19. Kwa sababu hii enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu ndio anaendelea kusema na nanyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyoamuru ninyi. Hakika hakika mimi niko pamoja nanyi siku zote. Hivi Mungu, kwa hiyo Yesu yuko pamoja nasi kwa njia gani? Tumeshajifunza. Yeye amesha, yani kupitia Yesu aliyoyafanya na Roho Mtakatifu ambaye alikuja tena. Yesu yuko ndani yetu na Mungu Baba yuko ndani yetu na Roho Mtakatifu anayeoperate, na huyo ndio pia tunabatizwa, na huyo anakuwa pamoja na sisi katika utendaji. Anasema katika utendaji niko pamoja nanyi. Tunajifunza habari ya kuwa pamoja, atakuwa pamoja nasi Bwana. Hilo linanitia nguvu. Yaani hata napoendelea kutumika najitia nguvu katika Bwana kwamba Bwana uko pamoja nami hata ukamilifu wa dahari. Uliniambia niende kwa kila mataifa nikawahubiri watu habari njema na kuwafundisha habari za kwako kama ninavyofundisha leo, na kwamba ahadi yako ni kwamba utakuwa pamoja na mimi. Sasa hayo yote niliyokufundisha ndio summary ya Mungu kuwa pamoja nasi. Si Mungu yuko pamoja nasi? Na hayo yote yamefanyika kwa sababu ya Imanueli, kwa maana Mungu pamoja nasi. Kesho naomba niishie hapa, muda wangu umeniishia. Ilikuwa nikufundishe kipengele kingine kinachosema Mungu yu pamoja nasi ili kutupa ulinzi. Nitakufundisha kesho nikipata nafasi. Na popote nimekwambia nina mambo mengi sana ya Mungu kuwa pamoja na sisi. Basi leo itoshe tu nihubiri habari za wokovu. Habari za wokovu na kwamba kilichofanyika, nenda unayatafakari haya. Kwamba ndani nje popote Mungu yuko pamoja na mimi. Sasa nikiingia kwenye kipengele cha ulinzi utanielewa vizuri. Kama Mungu yuko upande wetu, ni nani aliye kinyume nasi? Paulo sasa anamuelewa. Katika Warumi anasema kama Mungu yuko upande wetu, ni nani aliye kinyume nasi? Wewe Mungu akiwa upande wako, nani yuko kinyume na wewe? Yaani ni wewe tu. Ulinzi huu nitakufundisha kesho Mungu akinipa nafasi. Nitakufundisha na kesho ni siku ya Krismasi, nitakufundisha pia na kipengele kingine. Nitakufundisha hicho cha ulinzi, alafu nitakufundisha na kingine. Lakini kikubwa ni kwamba sasa hayo yaliyofanyika, anza kwa tafsiri katika maisha ya kila siku. Kama Mungu yuko pamoja nami, sasa ni kitu gani kinanishinda? Ulinzi. Ulinzi ni guarantee. Anayenigusa amegusa mboni za Mungu. Sasa ndio utanielewa kwa sababu si yuko Mungu. Hivi ngoja nikusaidie. Ile akufanya lione. Yaani na Mungu amemsukuma. Sijui kama mnanielewa. Jamani, nawapa mafunuo kwa urahisi sana. Yaani atakayenifanya lione lilokole hili. Yaani kamtukana Daudi, ndio maana namuelewa. Akasema yani aliyemtukana Mungu wa majeshi ya Israeli. Hivi huyu asiyetahiriwa ni nani? Mpaka mtukane Mungu. Yaani nani who can dare? Nani anaweza kuthubutu? Mungu wangu atukanwe? Nakwenda kupambana na Mfilisti. Ananijia kwa mikuki, mimi nakwenda kwa jina la huyo Mungu wangu. Sasa ndivyo ilivyo hata kwetu. Yaani anayekusukuma wewe Amemsukuma Yesu. Siku moja, ngoja niwamalizie kwa ushuhuda huu. Mimi nilifeli mtihani bwana. Nilishawaambia nilipataka majaribu ya kufeli mtihani. Nikapata 6. Alafu nikaja kuandikiwa mwisho wa mwaka the poorest student. Mnakumbuka hizo habari? Kwamba you are the poorest student. Nilifungua ile barua nikasema Yesu amekutukana, you are the poorest student. Si ni swala uelewa tu. Yaani wakati naomba nikamwambia Mungu, yaani wewe ni poor na Yesu ni poor na Roho Mtakatifu ni poor na mimi mwenyewe poor. Haya sasa kazi kwako. Tumepangana ma poorest. Mungu, kwa nini wivu usimwingie? Akasema mwanangu, hiyo ngoma imeisha. Yaani hapo nalia machozi na dondosia kwenye ile barua, sasa naifungua, naambia si umesoma hapa? You are the poorest student. Who is in me? Nani yuko ndani yangu? Si umo? So we are, sisi ndio wote wanafunzi wadhaifu. Si umesema utanipa hekima? Utanifanya kuwa kichwa? Haya Mungu. Hiyo kesi. Ndio maana sasa najifunza sema mtwikeni fadhaa zenu. Yaani ni kumtwika. Unahangaika na nini? Wewe umekwambia poor student kwamba utakufa maskini. Mimi jamani, mimi kwa kweli Mungu anisaidie. Nishakuwa maskini jeuri. Wakati sijawa hata na hela, yani sina hata baiskeli hata pikipiki sina. Mtu akaniambia you'll die poor. Mnakumbuka nilimwambiaje? Nilimwambia nakupa miaka hii mitatu, fuatilia maisha yangu. Kama Mungu, yani miaka mitatu tukutane alafu tufanye evaluation. Kwa hiyo ilipita hata mwaka. Ni mwaka mmoja tu unaofuata. Mambo yakaanza kunyoka. Alafu nikapaki gari nikamwambia ehe. Vipi? Bado tu ule. Bado unasema mimi ni poor. Asa nyie wakubwa, anambia na bado, yani hizi ndio mvua za rasharasha. Yani kwa ujeuri ya Mungu wangu nasema hizi ni mvua za ni kweli mvua za rasharasha. Hata siringi. Amnielewi. Amnielewi. Haya, simameni, simameni. Simameni. Jamani, tunamshukuru Mungu. Huyu Mungu ametupa jeuri. Unajua ukimjua Mungu, yaani unakuwa maskini jeuri. Yaani unajua kuna kiburi fulani. Mimi sikufundishi kiburi, lakini jivunie, ajisifue, ajisifu kwa sababu amemjua Bwana. Yaani cha kujisifu tujisifu, tusijisifu kwa jambo lolote, lakini tumemjua Bwana. Mimi Bwana Mungu wangu namjua. Sitanii, namfahamu Mungu wangu. Okay, asante. Sitanii, namjua Mungu aliyeniita. Ninamjua aliyeniita kwamba ni mwaminifu, aliye ndani yangu hakuna popote nitapita, chochote nitafanya. Si Mungu yuko pamoja na mimi? Chochote nitafanya, popote nitapita. Sitaogopa mabaya kwa sababu wewe uko pamoja na mimi.